Mungu anataka toba. Yohana 3, Yohana 3 mstari wake ni wa 3. Yesu akajibu, Yesu akajibu, Yesu akajibu akamwambia, amini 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 nakwambia, mtu asipo zaliwa mara ya pili, mtu asipo zaliwa mara ya pili hawezi kuona, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu anasema mimi na wewe tusipozaliwa mara ya pili, usipozaliwa mara ya pili, Yesu anasema, Yesu ananiambia, anakwambia hautauona, hautauona ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Usipozaliwa kwa maji, usipozaliwa kwa Roho. Yesu anakuhakikishia, ananihakikishia hatutauona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa mara pili inaanza na kutambua dhambi, inaanza na kukiri dhambi na kuzitubu. Ezekieli 18:30, nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anataka toba, alafu imani, alafu imani, imani kwa Yesu Kristo, imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili dhambi zako, dhambi zangu, ili dhambi zako zioshwe. Yesu alimwaga damu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Yesu akumwaga damu, uendelee kuishi maisha maovu, maisha ya mwili, maisha machafu. Ondoka huko, ikimbia zinaa, geuka kwa njia mbaya, waachana nayo. Dhambi na mshahara. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, kama vile mshahara wa usherati ni ukimwi, mshahara wa kulala na malaya ni ukimwi, gonoria, syphilis, kisonono. Mshahara wa ulevi ni kufutwa kazi. Mshahara wa ulevi ni ndoa kuvunjika. Mshahara wa ulevi ni kulala kwa mitaro. Dhambi na mshahara, dhambi na mshahara. Hawezi kuwa entertained na dhambi na uingie paradiso. Abrahamu hana kifua cha kulaza mtu ambaye amelala na wanawake na wanaume ambao hakuna ndoa, watu ambao wako katika fornication. Wewe unabobea kwa uzinzi, unabobea kwa wanawake na wanaume. Wewe nani? Huyo si mume wako, achana naye. Huyo si mke wako, achana naye. Milele utachomwa, utachomeka milele kwa ajili ya dhambi. Dhambi ambayo leo uko duniani unaweza igeuka kwa uwezo wa Mungu na ukaamini Kristo ikaondolewa.
Kwa nini kupeleka jehanamu? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Yesu anakuja mara ya pili. Ufunuo 22, Ufunuo 22 mstari wa 12. Yesu anakuja haraka, Yesu anakuja upesi kumlipa kila mmoja, kumlipa kila mmoja sawa sawa na yale aliyoyatenda. Uko tayari kupokea Yesu? Uko tayari kulipwa na Yesu Kristo? Mungu apendezwi na double life. Mungu apendezwi na maisha ya kinafiki. Jumapili kanisani,
Tubuni, tubuni, Mungu anataka toba. Tubuni, tubuni, Mungu anataka toba.
hiyo sauti pasi.